FDMI, it's a very powerful institution. If you have not heard about them, go and just Google them. They are doing great. This is a very powerful event, a lovely event, and I'm glad to be part of this event. God bless you all. Mimi ni shabiki wa hatima yako.
Ni mahafali ya pili katika chuo cha FDM Institute iliyopo Sinoni makao mapya wilayani Monduli, ambapo zaidi ya wanafunzi 150 walihitimu masomo ya theolojia kwa ngazi ya diploma. Huduma hii ilianzishwa mwaka 1994 nchini Marekani na mchungaji Greg Custer kwa lengo la kuwafundisha watu neno la Mungu kuanzia ngazi ya familia, jamii na taifa, kama anavyofafanua mkurugenzi wa FDM Africa Mchungaji Dr. Letema Laizer.
Huduma hii ya kiroho ni huduma ya kiroho, sio shirika la kifedha, ni huduma ya kiroho. Maana yake ni huduma inayojitoa kwa ajili ya kufundisha watu neno la Mungu kuanzia ngazi ya familia, jamii na taifa. Ilianzishwa mwaka 1994 nchini Marekani, jimbo la California, na muasisi au mwanzilishi wa huduma hii ni mchungaji Craig Custer, ambaye Mungu alimuita alipokuwa akihudumu katika kanisa moja kama mchungaji msaidizi na kama mchungaji wa vijana, na alipewa baadaye idara mbalimbali katika kanisa. Alikuwa anaitwa, kanisa lilo liliitwa Calvary Chapel nchini Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzilishi huyu ambaye Mungu alimuita aliweza kuhudumu katika nafasi mbalimbali katika kanisa kabla hajaanzisha huduma hii. Na huduma hii sasa imekuwepo kwa zaidi ya miaka 30, kuanzia 94 mpaka leo ni miaka mingapi? Ni 30. Bwana Yesu asifiwe. Na huduma hii imeendelea kukua kutoka taifa moja hadi kuenea kwa mataifa yote ulimwenguni. Naposema ulimwenguni, tumeanzisha matawi mbalimbali katika bara la Afrika tunayo, ambaye hapa ni headquarter kwa Afrika. Na katika Afrika yenyewe tumepata pia kuanzisha huduma hii katika mataifa mbalimbali kama nchini Kenya, Uganda, Nigeria, Afrika Kusini, Ethiopia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nchi ya Afrika, huduma hii imeenea katika mataifa ya Mexico, Urusi, China, India, Bangladesh, Cuba na mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu au maono yetu, huduma hii ipo kwa ajili ya kubeba agizo kuu la Yesu Kristo ulimwenguni kote. Agizo hilo la Mathayo 28 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Naomba mtu mmoja nisomee, lakini kama unaweza kukariri, imeandikwa Yesu akaja kwa akasema nao, ukianzia kwenye mstari wa 16.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Mtumishi wa Mungu, Mungu alisema naye mchungaji Craig Custer alipokuwa akihudumu kwa nafasi ya mchungaji wa vijana na familia, ndipo Mungu alipoweka maono hayo ya wanafunzi katika familia kwenye moyo wake ili kuleta mabadiliko katika familia, katika taifa na katika jamii.
Huduma hii ya Family Disciple Ministry imekuwa msaada mkubwa Afrika na duniani kote kwa kuandaa wanafunzi ambao watahubiri neno la Mungu kwa mataifa yote kama agizo kuu la Mungu. Mbali na huduma hii kufundisha neno la Mungu, lakini wamekuwa wakifundisha Injili kwa njia mbalimbali, ikiwemo ya kutengeneza vitabu sauti au audio kwa lugha tofauti ili kumfikia kila mtu, huku waasisi wa huduma hiyo wakifurahia kuona matunda ya huduma walioianzisha.
And never underestimate what it means to be that example and inspiration. The world and the body of Christ needs this. The body of Christ needs strong, faithful examples. The body of Christ needs those who can teach competently and in a way that points people, draws people to Christ. There's not too much of that going on. The Lord has called you and equipped you, and you now have the blessed task of continuing that on where God leads you in his plans for you.
Kwa hiyo umeandaliwa kwa gharama na Yesu Kristo ili uweze kuwa mfano na bora, usiwe tu bora, lakini uwe ni mtu ambaye unamuishi Kristo kama taa. Na amesema umeandaliwa kwa kusudi la kwamba ukapate kuyaishi yale uliyofundishwa kama mwanafunzi mwaminifu, lakini pia na wewe ile eneo ambalo unapaswa kufanya lazima utende kwa uaminifu na kwa uadilifu ambao ni wewe na Mungu.
You are an answer to prayer, my dear brothers and sisters, and it's a beautiful sight to see so many of you that have invested time to learn these important truths.
Kwa hiyo nimefurahi kuwaona na kwamba mmejifunza mambo ya msingi yatakayoleta mabadiliko katika maisha yenu na katika jamii kama mtaishi. Amen. Kwa hiyo mwenyewe anafurahi kuwaona.
Kuwepo kwa chuo hiki katika eneo hilo la Monduli imewarahisishia wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali kutimiza ndoto zao kwa kujifunza kozi mbalimbali chuoni hapo, kama anavyoendelea kueleza mkurugenzi Mchungaji Dr. Letema Laizer.
Tumekuwa na mahafali ya pili kwa huduma hii, kwa maana ya institute hii ambayo ni chuo cha theolojia, inafundisha masomo mbalimbali kama tunavyoona hapo. Tunatoa masomo kwa miaka miwili ambayo yanajenga familia zetu. Tuna masomo yanayosema wanafunzi unaobeba maono na mikakati, na masomo unaojenga misingi ya kweli kwa Mkristo, anajitambua yeye ni nani na yampasayo kama mwanafunzi. Lakini pia kama huduma, kama chuo inatoa masomo yanayojenga ndoa na watoto, maana tuko katika nyakati za mwisho ambazo familia nyingi zimeharibiwa na adui kupitia influence mbalimbali ya vyombo vya habari. Kwa hiyo na sisi kama huduma tunajenga familia, maana Mungu ametuita sawa sawa na kitabu cha Mathayo 28:19 hadi 20, anasema enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi mkawafundishe. Lakini baada ya kuwabatiza kuna kuwafundisha kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Sawa sawa na Yohana 13 mstari wa 15 17, Yesu anasema nimewapa kielelezo. Kwa hiyo kielelezo ambacho Yesu ametupa, aliandaa wanafunzi. Aliwaandaa wanafunzi kwa miaka mitatu ambao wameitwa mitume. Wale mitume 12 tuliona jinsi walivyobadilisha ulimwengu kwa ujumbe wa wanafunzi. Nasi kama huduma tumebeba ujumbe huo wa Yesu Kristo kama agizo. Kwa hiyo tunafikia huduma mbalimbali, tunawaandaa watumishi, lakini pia tumeweza kufanikiwa kuwa na wanafunzi ambao wamehitimu zaidi ya 150 leo, ambao wamekuwa wakisoma masomo haya kwa takriban miaka miwili. Tumekuwa tukiwafundisha namna gani waweze kujenga uhusiano wao na Mungu, namna gani waweze kuwasaidia jamii kujenga ushirika na Mungu na kuandaa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao leo tumeangalia kwa upana, na jinsi gani ambapo wao kwa kile walichojifunza wataenda kuibadilisha familia yao, jamii yao, makanisa yao kumwelekea Mungu. Ndipo tutakuwa na kanisa lenye upendo, mshikamano, ndipo tutakuwa na taifa linalomcha Mungu na baraka za Mungu zitaonekana. Kwa hiyo ni kushukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji kwamba hii ni huduma ambayo inatoa elimu ya neno la Mungu kwa watu wote, kwa dini zote za Kikristo. Hatubagui wewe ni Mkatoliki au Mluteri, wewe ili mradi unamwamini Yesu Kristo, njoo tutajifunza pamoja, tuijue Biblia. Na Biblia inasema Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini katika Yohana 8:31 32 kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Njoo tujifunze Biblia. Masomo yetu haya ni bure, lakini pia unaweza ukaingia kwenye tovuti ukatuandikia. Kuna tovuti ambayo imeandikwa hapa www.fdmi.world, au ukatuandikia kwa barua kwa habari ya namna gani unaweza ukajiunga kwa masomo haya. Tuna njia ya mtandao tunaita online na nje ya mtandao. Kwa sababu hii chuo kiko Marekani, ni International Institute ambayo inatoa masomo kwa njia ya elimu masafa kwa online na nje ya mtandao. Kwa hiyo kwa Afrika tulibahatika kuanza nje ya mtandao, tulianza nyuma ya wakati. Kwa hiyo chuo ilishatoa wahitimu wa kwanza mwaka 2022. Kwa hii ni awamu ya pili. Kwa hiyo kwa Afrika ni ya kwanza, lakini kwa chuo ni ya pili.
Kwa hiyo ndio maana ya kusema ni ya pili, kwa maana kwa mantiki hayo. Niwakumbushe kile walichojifunza wakaifanyie kazi. Tumewawezesha kwa kuimarisha, tumewapa nyenzo namna gani wanaweza wakaenda kuitumia hizo nyenzo, kwa maana vitabu vile tumewawezesha, tumewafundisha na kuwawezesha katika mbinu mbadala katika kuhakikisha kwamba wameijua kile walichosoma, lakini wanakiishi kile walichokisoma. Kwa hiyo wana uwezo, wanaweza kwenda kuibadilisha jamii imwelekee Mungu.
Bishop Professor Israel Voice Obayeni kutoka nchini Nigeria alikuwa mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, ambapo amewasihi wahitimu hao kutumia elimu hiyo ya theolojia waliopata ipasavyo.
I'd like to say that I'm blessed to be here today. It's a great honor to be here. I want to appreciate and celebrate the grace of God upon Dr. Latema for gathering people like this, because it's not easy to gather people from north, south, east, and west. But to my surprise, it's something that is very, very amazing. The experience is loving. The people, the student, they are loving people. The zeal to serve God is inside of them. And I could see that the enthusiasm, the will to do the will of God is also in them. They are lovely people, good people, very amazing people. They were there throughout. They brought their family to celebrate. And then, one thing I appreciate about those people is the fact that I saw people that are older among them. And it shows and it tells that there is no limitation when it comes to knowledge. You need to grow with knowledge. You need to learn each of the days of your life, because if you stop learning, you start dying. So I saw people that are older among them, that they were, and I'm like, wow, this is amazing. FDMI, it's a very powerful institution. If you have not heard about them, go and just Google them. They are doing great. This is a very powerful event, a lovely event, and I'm glad to be part of this event.
Okay, you say 5 things for students that they ended today. Can you summarize a little bit for those things, 5 points that you say?
Yes. Okay, during my lecture today, I was here. I came here today to the glory of God. I came here to give a lecture and to do the handling over of certificates to the students. And some of the things that I told them is 5 things that they must do with their certificates. And number 1, I told them that they should make sure that they do not keep their experience with God to themselves. They should go out and spread it. And I also told them as well that they should remind themselves that they are the ambassador of Christ. They have to represent Jesus everywhere they go because they carry the authority. And I also told them to remind them that they are a vessel of God. Praise the living Jesus. They are a vessel of God. And God expects them to be there to do the things of God and everything. So in a nutshell, I just believe that they were blessed. And I myself, I am perfectly and wonderfully blessed to be here. God bless you all. Mimi ni shabiki wa hatima yako.
Kwa upande wa wahitimu wa masomo hayo ya theolojia, wameshukuru waanzilishi wa huduma hiyo kwa masomo waliyopata, ambapo wameahidi watatumia hasa kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii.
Kwa ujumla mahafali haya ni kutokana na misingi ambayo tumefundishwa jinsi ya malezi na makuzi. Kwa kweli kozi hizi zimetusaidia sana. Nikiangalia kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu huko nyuma katika maisha yale ya kifamilia, lakini baada ya kuingia katika hizi hekaheka za masomo nimejifunza vitu vingi sana. Nimejua jinsi ya kufahamu misingi ya makuzi na malezi katika familia, kwa sababu taifa linatokana na familia, kwa sababu kanisa pia linatokana na familia. Kwa hiyo familia, utakapokuwa umejifunza misingi kamili ya familia, unakuwa unajua ule msingi wa kimungu unaohusiana na familia.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tukio la leo. Tumekuwa tukisoma kwa kipindi cha miaka 2 na tumejifunza mambo mazuri. Tumefundishwa namna ya kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini pia sambamba na hilo tumejifunza somo linalozungumza kwa habari ya ndoa. Nini maana ya ndoa na ni namna gani ndoa inatakiwa kulelewa, ambao utamuona mume na mke pale pamoja pia na watoto. Kwa hiyo kuna namna tumefundishwa na kwa kweli tumenufaika, imetusaidia. Tumeona mabadiliko makubwa kutoka kwetu Na kwa wale washirika tunaowaongoza. Kwa kweli haya masomo ni ya tofauti sana. Kwa hiyo ninapenda kuzungumza na ndugu mtazamaji kwamba ni mchungaji au mzee wa kanisa, kwamba namshauri tu kwamba ajiunge na hichi chuo cha FDMI kwa sababu ni chuo cha pekee na masomo yake ni ya pekee sana. Yoyote atakayejifunza ya masomo yatamsaidia yeye binafsi pamoja na jamii anayoiongoza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mmoja ambaye atasikia habari za FDM, ninakukaribisha ujiunge, utafurahi na utaona mabadiliko makubwa.
Kwa jina naitwa Pastor Rose Emmanuel. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Siku ya leo imekuwa ya furaha sana kwangu. Kwa kweli ninafurahia sana masomo ambayo nimeyachukua hapa na nimejifunza mambo mengi sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya masomo muhimu kuhusu ndoa na kuhusu malezi. Ndoa ni mpango wa Mungu, na ndoa ambayo Mungu aliianzisha ni ndoa ya mke na mume. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kufahamu haya. Tanzania yetu au nchi yetu au hapa duniani sasa hivi zimetokea ndoa nyingi ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa mfano ndoa za jinsia moja, mwanaume kumwoa mwanaume mwenzake. Huo sio mpango wa Mungu, huo ni ukengeufu. Kwa hiyo ninaomba kwa ajili ya wanafunzi wote ambao wameweza kujifunza somo hili la ndoa wapate kusimama katika miji yao, katika vijiji vyao, kuweza kuwafundisha watu na kuwarejesha watu katika maadili ya kimungu, kwamba Mungu alianzisha ndoa ambayo ni mke na mume.
Mtazamaji, hayo ndio tumekuandalia kwa siku hii ya leo kutoka katika chuo cha FDM Institute iliyoko wilayani Monduli mkoani Arusha. Makala hii imeandaliwa na Richard Konga na kuletwa kwako nami msimuliaji wako Abel Said Lowassa. Asante.